Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia bamia kulainisha nywele zako kama una nywele kavu au kama unataka kukuza nywele zako. Bamia pia inasaidia, lakini bamia unaweza ukaitumia pia kama shampoo. Hatua ya kwanza, utakata bamia zako slice ndogo ndogo kama hiyo hapo. Baada ya hapo utazichemsha mpaka bamia zako ziive, zitoe ule uvuto wake au zitoe ule mlenda, na ule mlenda ndio utakaotumia siku ya leo. Mlenda huu unaweza ukautumia kuoshea nywele, lakini pia unaweza ukatumia kulainisha nywele, lakini pia unaweza ukatumia kama leave-in conditioner kwenye nywele yako. Na bamia hizi hatupaki kwenye nywele ambazo ni chafu, kwa hiyo hakikisha kabla hujapaka umeosha kwanza nywele zako na shampoo. Baada ya hapo ndo hatua ya bamia itafuata. Kwa hiyo kama unavyoona, unaacha kwanza ichemke kabisa, bamia zako zilainike ili tupate ule mlenda au ule unaovutika, kile ndio tunachokihitaji na tunachoenda kutumia siku ya leo. Kwa hiyo utaacha ichemke mpaka utakapokuwa unashika mlenda uliotokea. Maji ni wewe mwenyewe utaamua kiasi gani kulingana na wingi au ukubwa wa nywele zako, na bamia unaweza ukatumia chache tu kulingana na nywele zako. Kwa mimi hapo hizo ndo nywele zangu na nimekwisha kuziosha kama unavyoziona hapo, ni safi tayari kabisa kwa kuja kuweka bamia hii. Nakukumbusha kwamba nywele hakikisha ni safi kabla hujapaka kwanza, maana unapokuja kupaka hatutaiosha, unaweza ukabaki nayo kichwani, haina madhara yoyote, haina harufu yoyote, yani ni salama kabisa. Baada ya hapo imekwisha kuchemka, naweka chini ipoe, na ikisha poa ninachuja ili kupata ule mlenda au ule kile kinachovutika. Kwa hiyo utachuja kama hivyo. Kwa hiyo kuhusu bamia utumie kiasi gani ni wewe unavyoona kutokana na wingi wa nywele zako au ukubwa wa kichwa. Lakini kuhusu maji pia ni kutokana na wingi au ukubwa wa nywele zako kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Kwa hiyo utachuja kama hivyo inavyoonekana, na baada ya hapo utapata kitu kama hichi hapa kinavyoonekana kwenye jagi langu. Kwa leo nitaweka mafuta ya maji ambayo mimi nayapenda. Hapa natumia mafuta ya nazi yale ya kawaida kabisa, lakini kama una mafuta yote ya maji ambayo unayapenda na unayatumia unaweza ukayaweka, hakuna shida kabisa. Baada ya hapo mlenda wangu ndo huo hapo, na nimeweka hicho kibobo hapo, huo ndo mlenda nimeweka huko, na unavyoona kabisa nimepaka hapo kwenye nywele chache nywele zangu nikikuonesha kama unavyoona nywele inakuwa ni laini, yani ukiweka tu unaona effect yake ni laini, unaweza ukaichana kama nywele zako ni ngumu, ukipaka hii unachana kwa urahisi. Unaweza ukastyle nywele zako kwa kutumia hii pia ikawa kama jeli. Kwa bamia yani ina faida nyingi nyingi mno sana kwenye nywele zako. Unaweza ukatumia kama jeli kubania nywele zako, unaweza ukatumia kama detangler kutoa kama nywele zimeshikana, ukipaka hii basi nywele zinaachana. Lakini pia kama nywele ni kavu zinalainika kwa njia hii hapa. Kama unavyoona nywele zangu zimeshachambuka kabisa, ukiangalia tofauti ya hizo ambazo sijaweka na nilizoweka zinaonekana. Baada ya hapo nimepaka kichwa kizima, na kama unavyoona nywele zangu ndo hivyo zinavyoonekana, zimekuwa laini, unaona kabisa mawimbi mawimbi ya nywele zako hivyo. Baada ya hapo utatafuta kitambaa, utafuta yale yanayochuruzika, na yakisha churuzika utabakiza vile ambavyo havichuruziki, kuhakikisha kwamba unaweza ukastyle nywele zako vile ambavyo wewe unapenda. Baada ya hapa sasa, kwa mimi ili nywele zangu baadaye nikija kufumua ziwe zimenyoka, huwa ninasuka mabutu. Mabutu yenyewe ni ya uzi, ninajisuka mwenyewe kama unavyoona hayo hapo, ninasokota tu nywele zangu na uzi, na baadaye nikija kufumua nywele imenyoka, nywele inakuwa ina afya, inakuwa iko salama kabisa. Asante kwa kuangalia video yangu mpaka hapa. Kumbuka ku like, comment na subscribe, na karibu sana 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 kwenye channel yangu. Asante sana.